Bwana, hii ni One Touch TV. Leo tuko na mzee Alberto Simba, atakuja kutupa mambo mbalimbali na mikakati yao mizima kabisa kuelekea kwenye michezo yao inayofuata. Bwana mzee Alberto, mambo vipi?
Salama kabisa.
Heli.
Mungu anasaidia, tuko pamoja, tunaendelea kupambana.
Mmepita robo fainali kwa kishindo kweli kweli.
Nchi imestuka, Afrika imestuka.
Watu wa kutegemea.
Hatari sana kwa sababu ulipigwa mpira mkubwa sana. Kwa hiyo hata nchi, yani klabu zote kubwa nafikiri zimestuka, na nafikiri ni heshima kwa Tanzania na kwa vilabu vya Tanzania vyote, kwa sababu tulikuwa tumezoea hapo mwanzo kila timu ikija Tanzania inakuja kuchukua tu pointi. Yaani unakuja hapa wanashinda na wanaondoka zao. Umeona? Kisa hivi alipo hilo, umeona? Simba wamebadilisha mambo makubwa sana. Naona na wenzetu nao wameingia sehemu nzuri. Kwa hiyo kila timu sasa hivi itakayoingia kutoka Afrika, kutoka sehemu yoyote ile, au usitegemee kwamba wanakuja kuchukua point, wanakuja kuzitapika type hapa point Dar es Salaam.
Unakutana na vigogo huko.
Sasa sisi ndio mashindano yetu, sisi tuko Champions League, lazima tuone, kwa sababu hata tunakutana nao ni wakubwa. Hata ukimwangalia Horoya ni timu kubwa sana. Sio timu ya kubeza. Horoya ni timu kubwa, timu zote ni kubwa, wana historia nzuri kwenye mashindano haya, wana miaka 30 wanaingia Champions League. Kwao wanaongoza ligi, ndio mechi yao ya kwanza wanafungwa. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Nafikiri tu kwamba waliingia kwenye mfumo wa Simba wakajichanganya nao wakataka matokeo, ndio maana wakapoteza ile game.
Draw ya karibuni hapo itachezeshwa inategemea kupangiwa katika timu tatu ambazo watu wana uhakika inasabikika lazima Simba watakutana nazo ni Mamelodi, Zamalek pia lakini na Wydad Casablanca. Kwa hizi timu ambazo unazokutajia, timu hizi sio masiala, ndo wanaongoza, na Mamelodi sasa hivi anatabiriwa kuja kuchukua kombe la klabu bingwa. Nyie kama Simba mmejipangaje katika usajili ambao utaenda kufunguliwa hapa kati?
Sisi Simba tumejipanga vizuri. Sisi mashindano ya Simba hatuyachukulii poa. Tunayachukulia kama ni mashindano ambayo tushayazoea. Na kila timu ambayo unakutana nayo kwenye mashindano haya ni timu kubwa. Kwa hiyo sifikirii kwamba eti Wydad Casablanca au si au Mamelodi au si na timu nyingine au Esperance si ya Tunisia kwamba tuwe tuna hofu kubwa sana. Hapana. Tunataka sisi kama Simba ni kujipanga na kuheshimu hizo timu ni kubwa, lazima uziheshimu. Kwa hata tunapoingia nazo, kwa sababu tuna uzoefu na mashindano haya. Hata tunapokutana nazo sasa tuna wasiwasi. Ni kwamba ni timu ambazo inabidi tujipange vizuri, benchi la ufundi linajipanga vizuri, wachezaji wako vizuri, kama kuna usajili utafanyika, lakini sisi kama sisi hatuna wasiwasi na mashindano haya.
Lakini jana Mo Dewji alihojiwa kwenye swala la usajili hivi hakutaka kabisa kuliongelea kwa sababu sijui fedha hamna, watu wanasema za ndani hizo, eti ni kweli?
Haiwezekani utajiri kama unakosa hela. Umeona kwanza hii ya juzi ikatoa milioni 200 kama bonus ya wachezaji, aliomba mkishinda ile game mnapewa milioni 200 na ile imetoka. Sawa. Mo ni tajiri mkubwa sana, anajielewa, na Mo analijua soka la Afrika. Anajua maana ya mpira, anajua mashindano haya yanataka nini, anajua anatakiwa msajili nani, umeona? Kwa hiyo yote kwa yote Simba siku zote usajili tunafanya kimya kimya. Umeona hata usajili wa dirisha dogo, dirisha dogo usajili uko ni mgumu kwa sababu timu nyingi zimezuia wachezaji. Na uwezo kupata mchezaji quality ambao unamhitaji utampata kwa wakati huo, kwa sababu timu nyingi zinakuwa na wachezaji na kila timu kubwa zinatafuta wachezaji ili kukava nafasi zao. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunasubiri tu dirisha lifunguliwe, nafikiri kuna watu watasajiliwa na utawaona.
Watu wana wasiwasi kwelikweli kwa kikosi hiki, hatuwezi kufika fainali, maana sasa hivi wana Simba wanataka kuwaona fainali.
Kikosi hiki ndio kimeingiza timu robo finali. Afu kikosi kizuri kiko shirikisho. Sasa si utaniambiaje kwamba Simba wana kikosi kibovu? Wachezaji wa Simba ndio wale wale. Unajua mpira inabadilika. Kwa hiyo usimwangalie mchezaji kwa kumuona kusema ni mchezaji mbaya, hapana. Kocha, benchi la ufundi na mfumo, na mbinu zikikubalika tunashinda. Si mbona tumefunga Horoya goli 7? Kwa hiyo tunashindaje kumfunga Mamelodi goli 5? Au tunashindaje kumfunga si Express ile ya Tunisia au Wydad Casablanca, tunashindaje kuwafunga? Yote kwa yote ni mipango tu, mipango ikiwa sawa, wachezaji wakijitambua kwamba wanaingia kwenye mechi ngumu, wanataka wajipange na mashindano ambayo ni makubwa. Na nashukuru kwamba wachezaji wa Simba wengi wanajitambua, na wachezaji ambao mashindano yao wamecheza mara nyingi. Kwa hiyo sio wageni na mashindano haya, na sio wageni wa viwanja, wala sio wageni wa kuogopa timu yoyote ile. Umeona? Na msingi ni kufuata tu mfumo, kocha anataka nini, matokeo tutayapata.
Watu wanachoogopa kwamba mkikutana na timu kama zile za Raja Casablanca za nchini Uarabuni, wachezaji wenu kwa asilimia kubwa umri wao umeenda, ndio wanachohofia. Kwa nini msisajili wachezaji vijana vijana ili kuweza kushindana katika na Waarabu hao kina Esperance Wydad?
Ndio maana unaona sasa hivi hata wazee wa kwenye wanakaa benchi tunawachezesha vijana. Unajua kocha alikuwa anajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji lazima wacheze. Lakini ukiangalia wachezaji wazuri lakini umri umetupa mkono. Akili inataka, mwili hautaki. Sasa hivi tumeweka vijana.
Vijana wapo, kina Baleke ni vijana wadogo sana. Baleke ana miaka 22 yule. Sio kama sio mtu mkubwa, ana miaka 22. Kina Fili, kina nani, wote wachezaji wadogo. Labda mchezaji wachache watatu wanne ambao wanasema labda na umri mkubwa Simba, lakini wengi wachezaji wa Simba wengi ni vijana. Nafikiri mfumo tulikuwa unakataa, yani na makocha kubadilisha makocha, unajua tuliingia pre-season na kocha mwingine, tukaja tukapata kocha mwingine, akaja kakaa Mgunda, akaja kocha mwingine tena. Umeona? Kwa hiyo hata kila kocha anajua anakuja na mbinu zake. Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havikwenda sawa, lakini tunashukuru timu imekava, imetulia. Nafasi ya kwenye ligi tuliokuwa nayo sio mbaya. Champion League tumeingia robo finali na timu hiyo hiyo mbovu wanasema hiyo na wazee wao. Kwa hiyo hata mashindano hata atakayepangwa tukiingia naye robo finali, mimi naamini tutashinda hiyo game.
Mtashinda.
Tunashinda vizuri kabisa.
Unamzungumziaje Sawadogo? Maana watu wana wasiwasi naye kweli kweli, anasema yule asicheze tena.
Sawadogo ni mchezaji mzuri, ndio maana nakwambia kwamba usajili wa dirisha dogo unakuwa mgumu sana. Yaani kumpata mchezaji ambaye unamtaka kabisa quality kabisa inakuwa ngumu. Sawadogo mchezaji mzuri, lakini inaonekana hajacheza muda mrefu na mfumo unamkataa. Na sio Sawadogo, mbona kuna wachezaji wengine wa Simba wako pale wa siku nyingi nao hawapangwi. Lakini ni wachezaji wazuri. Mbona Mkude sasa hivi hachezi? Na Mkude ndio mchezaji wetu mzuri ambaye tulikuwa tunamtegemea. Lakini sasa hivi hapangwi. Ni kwamba kocha tu anakuwa na mifumo yake. Anajua kwamba yeye anaamini katika wachezaji anawapanga ndio wachezaji ambao wanaingiana bwana, wanaendana na mfumo wake na ndio anapata ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote, Sawadogo tumpe nafasi, ni mchezaji wetu, tumsupport, akija kwa sawa basi tuendelee naye.
Hana fitness, mnasajili wachezaji ambao miezi 11 hawajacheza, watu wanahofia kweli kweli.
Ndio maana nikakwambia usajili wa dirisha dogo unakuwa mgumu. Umeona, kwa hiyo kumpata mchezaji yule quality unataka wewe ni ngumu, kwa sababu vilabu vyote vikubwa navyo viko kwenye usajili. Umeona, tu target kwa hiyo tunataka tu wachezaji ambao tulikuwa tunataka hatukuwapata. Ibidi lazima ukave nafasi. Nashukuru Baleke iko vizuri. Sawadogo haiko sawa, lakini nashukuru timu yetu iko vizuri.
Kwa idara gani utawashauri viongozi na uongozi mzima wa Simba waziweke makini kweli kweli, waziweke umakini pale, ili mradi kuziba yale mapengo, maana mnaelekea katika sehemu ngumu na sio rahisi. Ni rahisi ukiwa na kikosi kizuri, lakini ni ngumu ukiwa na timu ambayo haijatimia kwa asilimia zote.
Nafikiri viongozi kama sasa hivi, nashukuru viongozi wote sasa hivi wa Simba wameungana, hamna mitafaruku, umeona. Swala la usajili mimi nafikiri siwezi kulizungumzia sana, lakini nafikiri usajili viongozi wanakuwa wanajua kwamba tuna shida na mchezaji gani na tunaingia kwenye mashindano sasa, tunaingia robo finali. Timu zimejipanga. Afu angalia sisi tunaweza tuko labda nafasi, tuko nafasi ya pili. Ni kwamba tutakutana na mshindi namba 1 kwenye kundi lingine. Kwa hiyo unakutana na timu kubwa na timu ambayo imeshika namba 1. Kwa hiyo lazima ujipange vizuri. Swala la usajili viongozi wa FIFA walifanyia kazi. Wanataka wasajili wachezaji, umeona kuna mapungufu. Kama mimi binafsi naona katikati tunataka mtu, mbele bado tunataka mfungaji mwingine mzuri, umeona, ambaye kama Baleke kaumia au Mozifiri kaumia awepo, umeona. Kuna Kapombe yuko peke yake pale, umeona Mwenda hajacheza muda mrefu, umeona. Kwa hiyo haya mashindano ni magumu sana. Kwa hiyo kuna Mzamiru, umeona anacheza muda mrefu sana yeye, Kanute, umeona. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana, bila kuwa na wasaidizi ambao hata wao wakitoka, ndio maana na Simba akitoka mchezaji tunaanza kusafa. Akitoka Kanute unamweka nani? Umeona? Hayo akitoka Chama unamweka nani? Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwamba Simba viongozi wanalifanyia kazi na pia watafanya usajili mzuri.
Kwa idara ya kiungo na mbele pale wanabidi waitilie makini kweli kweli wana Simba.
Kabisa. Kwangu mimi naona katikati tunahitaji mtu mzuri. Na mbele ndio tunahitaji mtu. Hata nyuma tunahitaji mtu wa kumsaidia Inonga. Kwa sababu Inonga ni mchezaji ambaye ni anafanya kazi kubwa sana kwenye kazi yake, kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anaweza kupata majeraha afu ikawa tabu. Kwa hiyo lazima tumtafutie mbadala.
Mbadala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe.
Wale wamekaa nafasi zao, nafikiri kuna watu ambao wapo. Gadiel Michael yupo, Mwenda yupo, lakini tuwatafute watu quality. Haya mashindano ni makubwa, hutaki kuweka mtu wa kuungaunga. Yaani unataka akitoka mtu aingie mtu. Umeona, yani mtu wa maana kabisa kwamba akitoka mtu aingie mtu wa maana. Kwa hiyo nafikiri uongozi utafanya kazi yake.
Utafanya kazi yake
vizuri kabisa, utafanya kazi yake.
Wanaenda kwenye timu ya taifa. Hao wachezaji wawili Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, unawazungumziaje hawa wachezaji? Maana kukosekana kwao watu wameleta maneno mengi kweli kweli. Tutaweza kufika, tunaenda kukutana na timu ngumu Uganda. Katika kundi letu sisi wawili ndio watu wana expect sana kwamba mmoja wapo aweze kupita wa East Africa, na watu wanaomba sana Tanzania iweze kupita, maana Uganda anatuonea sana. Wanaenda kukutana na hiyo mechi, na kikosi chetu sisi tunachelewaga sana kukiita. Wenzetu wale wanakiandaa kikosi mwezi mmoja kinakuwa kipo mazoezini. Hilo unalizungumziaje katika swala la kitaifa zaidi?
Kwenye timu ya taifa Uganda wanatusumbua sana. Wanatusumbua sana, mechi nyingi wanatusumbua. Nafikiri imefika wakati sasa lazima tubadilishe, kwa sababu kwanza sisi sasa hizi kwenye ligi ya Afrika nchi yetu iko imeshika nafasi ya 5. Sasa tuonyeshe kwamba kweli tuko nafasi ya 5. Kwa nini tunafungwa na timu kama Uganda? Umeona? Na tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo wakati wote. Nafikiri sasa labda na kocha aliyoingia, tumwangalie na kocha ambaye kafika kipindi hiki, tumuone naye mbinu zake, labda anaweza akatusaidia. Kuhusu swala la kina Zimbwe na Kapombe, mimi binafsi nilishangaa kwa nini hakuita timu ya taifa. Lakini yote kwa yote mwalimu anakuwa huwa anachagua timu, anachagua wachezaji kutokana na jinsi anavyo yeye atakavyo kuwatumia. Lakini umeona mechi ya Vipers ya Horoya, baada ya game kuisha, ile kocha aliwaita Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa hiyo nafikiri aliongelea vitu vingi. Sasa yeye mwenyewe nafikiri sidhani kama alichagua timu yeye au alikuwa kaikuta timu ishachaguliwa. Kama kaikuta timu yeye alichagua yeye, basi nafikiri kuna vitu alikuwa hajaviona. Labda baada ya mechi kaona vitu vikubwa walivyofanya kina Zimbwe pamoja na Kapombe. Nafikiri anaweza kaongeza au akaongeza baada ya mechi hii ya Uganda. Watu angalie, yote kwa yote tumwangalie, mwalimu ni mgeni. Wachezaji waliochagua ni wachezaji wa Tanzania. Kila mchezaji ana haki kuchezea timu ya taifa. Kwa hata waliochaguliwa tuwape support. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji vijana wamechaguliwa. Kwa hiyo la msingi sisi mashabiki tuwape support tu. Yaani ukubwa sisi mashabiki ni support. Yaani tuwa support wachezaji kwa hali na mali. Wamepata matokeo mabaya, wameshinda, lakini lazima tuwa support. Bila kwa support sisi mashabiki wachezaji wanaona kwa tunanyima nguvu wale wachezaji.
Nafikiri mama afanye nini ili kwa motivate wachezaji wa Tanzania, maana wanaonekana hawana uzalendo kabisa, wanashindwa kuzipambania timu yao ya taifa kushinda timu zao za klabu.
Sasa ukichanganya klabu na Taifa Stars ni tofauti. Wachezaji wengi ambao tuko nao kwenye vilabu vikubwa hivi ni wachezaji wa kigeni ambao ndio unaona kwenye first 11 kwamba wanaenda kuchezea timu ya taifa, wanaenda kutumikia na kupambania taifa. Kwa hiyo wajitoe kwa hali na mali kwamba kwa nini wao kila siku tu wanafungwa na Uganda? Yaani Uganda ndio wanasababishia kwamba wanatutoa sisi. Umeona? Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji wabadilike, wajitoe pamoja na mama kwamba ataweza anza akatoa ahadi zake ambazo zitoa kama anazozitoa sasa hivi, lakini zisiangalie kwanza ahadi. Wachezaji kwanza binafsi, wachezaji wenyewe waangalie wanaenda kupambania nchi, wanaenda kupambania taifa lao, ili fuzu. Na baadhi hata mashindano unapoenda kwenye AFCON na hata wao wanapata biashara kuuzika kwa mbele. Yani sasa tunataka sisi wachezaji na Watanzania watoke sasa. Kutokana na ligi yetu ni kubwa, basi watoke, yani vilabu vikubwa vya nje viangalie kwamba Afrika kuna timu inaitwa Tanzania ambao kwenye ligi wako nafasi ya 5 kwenye kina nini. Kwa hiyo sasa wachezaji wao ni wazuri, lazima tutakuja kufuatilia. Ndio maana hata mashindano ya safari yatakuwa magumu sana kwa Simba na Yanga, kwa sababu vilabu vinajipanga sana tofauti na mwanzo. Kwa hiyo timu ya taifa kwa mimi sina wasiwasi nayo.
Hauna wasiwasi nayo. Unawashauri nini wachezaji wa Tanzania kuwa na kiwango kizuri kama Chama? Chama ameingia mara mbili kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, amekuwa mchezaji wa wiki, amekuwa mchezaji kinara, amekuwa mchezaji top assist kwenye kombe la klabu. Je, inakuwaje klabu ya mabingwa Afrika? Unawashauri vipi wachezaji kama viungo? Kuna viungo wengi wakina Sure Boy, wakina Mkude, wakina Mzamiru. Unawashauri vipi ili waweze kuwa kama Chama at least kuweza kufika wachezaji wetu, ukiachana na Mbwana Samatta ambaye ameshamaliza ungwe lake?
Nafikiri wachezaji wa Tanzania wengi nafikiri kutokujitambua. Nilimsikia juzi Jali Mkwele aliongea kuhusu swala hili, kuhusu Chama. Akamzungumzia Ajibu, akamzungumzia na Haruna Moshi Boban. Ajibu ni mchezaji mzuri sana. Jamhuri alisema wale hawajitambui, hawakujitambua kama wachezaji wazuri. Chama, yani kwamba Ajibu ni mzuri kuliko Chama. Aliongea Jamhuri Kihwelo. Na ukiangalia vizuri Ajibu bonge la mchezaji. Labda kweli hilo kitu cha kutokujitambua wachezaji wa Tanzania ndio kinachowasumbua. Kwamba labda nafikiri mchezaji wa Tanzania akishaingia Usimba au Azam au Yanga basi kashamaliza. Umeona? Chama ni mchezaji mzuri kwa sababu yeye analinda kiwango chake, umeona? Anapoingia uwanjani anajua anataka afanye nini, umeona? Kuisaidia timu. Sasa wachezaji wa Tanzania wengi sidhani wanakuwa na yani hiyo kasi sifikiri huwa na tatizo gani sana ukishakuwa kwenye timu ya taifa. Yani unaona kabisa kwamba hawapo serious. Lakini yote kwa yote kama watajitambua, tuna wachezaji wazuri sana Tanzania. Wachezaji wazuri sana. Kama wakijitambua ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni wao binafsi sasa kuangalia kwamba mimi na ni mchezaji, nataka nijiuze sasa. Yaani nionyeshe kwamba Watanzania kwamba mimi ni mchezaji mkubwa kuliko Chama au kuliko Mayele, kuliko Suyu Inonga, kuliko nani. Waonyeshe watu kama unaweza kucheza. Kwa nini usionyeshe watu? Sasa unachagua timu ya taifa, kwa nini usionyeshe kwamba ni kiwango, ni mchezaji mzuri? Kwa hiyo wajitambue.
Ajitambue, afanye mazoezi kwa nguvu, basi nafikiri atafanikiwa.
Kama Ajibu alikataa kabisa dili la kwenda TP Mazembe. Wachezaji wengi wa Kitanzania wanaogopa kwenda nchi za nje, pengine labda ni elimu au wanachokihofia ni nini sana sana unadhani?
Ni challenge. Wachezaji wengine wanaogopa challenge, lakini mbona Samatta alianzia Mazembe? Alienda Mazembe akatoka pale kasogea Genk, kaenda Aston Villa, karudi Fenerbahce, karudi Genk, si ndio? Alikuwa anajua nini anatafuta. Kwa hiyo wachezaji wengine hawa kina ndio tunachosema sasa kina Ajibu, sio kina wachezaji wengine ambao baadhi ambao walishatoka nje, yani kutokujitambua ndio kunawasumbua na kujiamini kwamba mimi naweza. Sasa kama ni mchezaji wa ligi kuu, kwa nini usijiamini kwamba unaweza? Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Ajibu kipindi ile kwenda Mazembe. Na Mazembe kipindi ile ndipo Mazembe ile yenyewe, sio Mazembe sasa hivi unaiona imeruzi kidogo. Mazembe kipindi ile kwa Mazembe kubwa. Kwa hiyo hata mashindano walikuwa wanacheza Champions League wale. Nafikiri angecheza mashindano yale ya Ajibu yangempa nani nzuri sana, yani profile kubwa sana angetengeneza. Lakini yote kwa yote alishindwa. Na sio yeye, wachezaji wengi wa Tanzania waga tunaona wanaitwa, wanaenda nje, wanafanya majaribio, wanarudi. Tatizo si liko wapi, lakini mimi nafikiri waendelee kujiamini. Wakienda kujiamini, wakijituma, wakijitambua kwamba ni mchezaji mkubwa, watafanikiwa.
Moja kati ya filosofi ambayo wameweka sasa hivi klabu ya Yanga kwamba wanawatoa wachezaji wadogo kama akina Nkane, Mzize, wanaweka katika kiwango bora, lakini kwa Simba tumeona ni mara chache sana. Unawashauri vipi makocha wazawa kuwawekea kipaumbele wachezaji wetu wa Tanzania katika klabu zao wanazozichezea ili kukuza kikosi chetu cha taifa?
Makocha wanajitahidi sana, hata Simba walijitahidi sana kuwachukua wachezaji vijana. Lakini mwisho wa siku unashangaa mtu mwaka mmoja anakuwa yuko chini ya kiwango, umeona? Na timu inakuwa na mipango kwamba icheze Champions League, ichukue kombe. Sasa kama mchezaji kijana unasajiliwa kwamba kwa kupewa, kwa kuaminiwa kabisa kwamba ni mchezaji mzuri, alafu unakuja pale unacheza mwaka mmoja au miezi 6 tayari unaluzi. Unategemea kitu gani? Wachezaji wote watakuacha. Simuona hata Nkane hawa kina Nkane wanacheza sasa hivi. Simuona Nkane na kabenchi. Labda huyo Mzize anaingia gasabu au mechi zingine na nini, lakini umeona hata wachezaji wazuri kina Mbundo wale kina Nkane sio kina Ngushi wako pale Yanga. Mbona hawachezi? Kina wachezaji wengine Simba kina Kiombo ni wachezaji wadogo ambao tunawaamini, na wanapewa nafasi kama Mgunda aliwapa nafasi sana, hata yule kocha mzungu nani aliwapa nafasi sana kwa wachezaji hao, lakini unashangaa kwamba anaingia uwanjani vitu anavyofanya ni tofauti na vile na uchezaji wake.
Tuendelee. Kwa habari ambayo bosi wenu sasa hivi iko moto kweli kweli, ambaye aliweza kuhojiwa hapa jana baada ya kubishana yeye na Manara kuhusu swala la Manara. Manara anasema bwana yeye kama kumfunga mfunge. Unamshauri vipi bosi wako kushindana na kama mtu kama Haji Manara? Maana Haji Manara kwa maneno haiwezekani kweli kweli, na maneno yana ukweli ndani yake ya Manara.
Unajua Manara kwanza kashapoteza, ni mtu ambaye kashapoteza. Kwa hiyo nafikiri alichokielewa yeye ni ule wake ni mdogo. Mo kaulizwa kuhusu yeye kama anafikiria nini kuhusu Manara. Tuongea kwamba mimi ndio alikuwa ni mfanyakazi wetu, kama endapo anaweza akarudi au wao Mo kama Mo yeye kamsamehe, hana shida na Manara, kwamba kutokana na kauli zake. Na kweli Manara aliongea kauli nyingi sana za ambazo sio nzuri.
Kana sana.
Aliongea vitu vingi sana na Mo hakujibu chochote. Ndio unaona juzi Mo anaulizwa jana anaongelea swala la Manara. Lakini kaongelea tena kwa utaratibu mkubwa kwamba yeye hana shida na Manara. Anamsamehe, anamwangalia tu kama ni mmoja wa vijana ambao wanapambana na maisha, basi endapo kama ana kinyongo naye kwamba ita bana chuki naye, hapana, ana kinyongo naye. Kwa hiyo Manara mwenyewe baka elewa vibaya tu kwamba Mo kaongelea nini. Na Manara anatakiwa naye aache stress kwa sababu yeye ana stress nyingi. Unajua kuacha na mkwe, kuwa una kazi, umeona? Vitu vile vinakuwa vigumu sana kuwa navyo wote kichwani. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vitu vinamchanganya. Yaani sasa anapopata sehemu ya akiongelea kidogo basi naye analipuka, watu wamsikilize kwamba yupo. Lakini Manara akashapotea.
Shapotea.
Manara akapotea vitu vingi. Umeona alitoka kwenye mchezo, akaamua kwenda kwenye siasa. Kwenye siasa akampiga chini, anaenda kwenye siasa mke anamwacha. Hana kazi ya kufanya hoja saa hizi. Yaani yule Manara akawacha watu fulani mjini hapa ambaye yupo tu ana issue yote. Kwa hiyo chochote anachokiongelewa anaona kama vile watu wanamngonga. Hapana, yeye mwenyewe anataka ajitambue Manara, akae na watu vizuri, ana uwezo wa kufanya kazi Manara.
Sio kwamba hawezi kufanya kazi, anaweza kufanya kazi. Sisi Simba tulikaa naye, msemaji wetu mzuri tu, alikuwa anaongea vizuri sana. Anahamasisha mashabiki vizuri. Kwa hiyo akubali, kama ana makosa anatakiwa akubali.
Unaiona nafasi ya Manzoki kuitua Simba?
Mchezaji wote anatamani kuja kucheza Simba. Lakini siwezi kusema kwamba Manzoki anaweza kuja Simba kwa sasa kipindi hiki. Mimi mwenyewe binafsi sina uhakika kwa sababu tuliona tu wametutetea kwenye kampeni zile kwa viongozi na mambo yao, lakini Manzoki ni mchezaji mzuri. Hata mimi binafsi, hata nafikiri watu wote wa Simba wanamtamani, timu zote wanatamani kuona mchezaji kama Manzoki. Ni mchezaji mzuri ambaye anajitambua. Kwa hiyo kama tutampata tutashukuru.
Moja kati ya watu ambacho wanacholalamika sana wapenzi wa Simba na mashabiki wake kwamba swala la uongozi, Mangungu anashindwa kumuelewa kweli kweli. Watu wanadai kaiba kula, uongozi mbovu, bado hawajauelewa. Ni kweli watu wanashinda lakini hawana furaha na uongozi wao wa Simba. Unafikiri mashabiki wana shida gani au uongozi una shida gani hapo?
Ukishakuwa kiongozi lazima usemwe. Yaani kusemwa kiongozi ni vitu vya kawaida. Hata kwenye uchaguzi ndio maana nasema uchaguzi. Hata kwenye uchaguzi sio kwamba wote wanakuwa kuchagua wewe. Kwa wale ambao hawajakuchagua lazima wataleta maneno mengi. Hata kwenye urais, kwenye nini. Si umeona hivi watu uchaguzi unatokea, matokeo yanatangazwa, baadaye utasikia bwana huyu kashinda si kwa kuiba kura au kashinda si kwa figisu kwa nini. Vitu kama hivyo vinaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo Mangungu kusemwa, yeye akubali kusemwa. Na kwenye uongozi lazima ukubali kusemwa. La msingi nafikiri yeye naye atakiwa angalie yanayosemwa ni ya kweli. Kama ni ya kweli basi afanyie kazi. Ashirikiane na wenzie vizuri na viongozi wenzake wa zamani. Hata wale ambao waliwashinda asitoe kauli mbaya, awashirikishe kama kitu ambacho kinakuwa kiko nje ya uwezo wake. Nafikiri ataongoza timu vizuri tu na Mangungu. Tatizo Mangungu sio mwongeaji sana, lakini sasa anatakiwa aongee, akae na watu, akae na viongozi, akae na makundi, makundi ya vilabu, makundi ya wanachama, akae nao, atafute maoni yao, atafute wana shida gani, atapata suluhisho nafikiri.
Unawapa neno gani wana Simba na mashabiki kwa ujumla na wapenzi wa soka nchini?
Mashabiki wa Simba wenzangu na pamoja na wapenzi wote, mimi nawaambia tuvute subira, tuisupport timu yetu kwa chochote kile. Wamesema sana timu ya Simba kwamba timu mbovu, wachambuzi wote walikuwa wanasema kwa timu mbovu haitafika kokote, lakini timu imeingia robo finali. Kwa hiyo na sisi kama mashabiki tusiingie huko. Sisi tuwasupport washabiki wetu na wachezaji wetu, tuwasupport benchi la ufundi, tusupport viongozi wetu, tuwe pamoja, tujenge ile kauli mbiu yetu ya kusema Simba nguvu moja. Nafikiri tutafanikiwa tukiwa pamoja.
Bwana, asante sana.
Asante sana pia.